Anatuelekeza hivyo, ma lakum min wilayatihim min shay'in hatta yuhajiru wa in istansarukum, na kama ndugu zenu hao waumini waliokuwa bado kuhama wakaja kuwataka msaada, labda wamegombana na makafiri wengine huko, wakaja kwenu nyinyi, tusaidieni Waislamu, fi dini, katika dini, fa alaikumun nasru, ni juu yenu kusimama pamoja nao. Ni Waislamu hao, hao ni Waislamu, ijapokuwa katika suala la mirathi, suala la uwilaya, kwa kuwa hawajahama bado hamna mafungamano nao, lakini huko huko makafiri waliko huko wamegombana na makafiri, Waislamu waliko huko wamegombana na makafiri, wakatuletea ujumbe, jamani, huku tunateswa na makafiri, ni wajibu wetu sisi kwenda kusimama pamoja nao kupambana na makafiri. Hivi ndivyo anavyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba pamoja na kwamba hawajahama, pamoja na kwamba hatuna mirathi nao, pamoja na kwamba hatuna uwilaya nao, lakini kwa kuwa ni Waislamu, ni ndugu zetu, wakitutaka twende tukawasaidie, wana vita na makafiri, twende tukawasaidie. Alafu kama kuna suala la kuwahimiza kuhama, tutawaambia baadaye, hii ardhi mnayoishi ina matatizo, kwa nini hamhami? Shafahamu? Lakini tusiwaache mkono, si mmeambiwa mhame nyie, hamtaki wenyewe. Isiwe hivyo. Ndivyo anavyotuelekeza Allah, wa inistansarukum, na kama watakutakeni msaada kuwanusuru fi dini, katika masala ya dini, fa alaikumun nasru, ni juu yenu kuwanusuru. Ai wa in talabu minkumun nusra, wakitaka kutoka kwenu nusra, liajili izazi dini, madhumuni yake msaada huo kuipa heshima dini, fa alaikum an tansuruhum, ni juu lenu, ni lazima kwenu kuwanusuru, ala aadaihim, dhidi ya maadui wao, liannahum, kwa sababu hawa waumini pamoja na kuto kuhama kwao, ikhwanukum, bado ni ndugu zenu. Anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala, ni ndugu zenu hao. Kama kwamba tulivyo leo, hawa salafi, hawa answari, hawa nani, Hizbu Tahariri, hawa nani, wale nani, wale nani, wote hawa ni ndugu zetu hawa, hawa ni Waislamu. Haya ni majina tu. Sisi Hizbu Tahariri, sisi Ahlul Qurani, sisi Ahlus Sunna, sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, sisi Salafu Salehe. Haya ni majina tu ndugu yangu. Wala ukisema wewe ndio Ansaru Sunna, sio ndio uhalisia wake. Umejiita hivyo basi. Haikuwa ismu ndio musamma, haikuwa ismu ndio musamma. Jina ni kitu kingine na musamma kilichoitwa jina kitu kingine. Wewe unaweza ukajiita salafi, lakini sio uhalisia wewe ndio salafi. Wewe uko katika karne ya 21 baada ya miaka 1440 na huko, wewe umekuja leo. Kwa hivyo ukijiita ni sawa, ni jina. Hata ukijiita wewe Muhammad ni jina, lakini sio Muhammadu Rasulullah. Hata ukijiita Muhammad na Abubakari ni jina, lakini sio Abubakari Siddiq aliyokuwa pamoja na Mtume katika pango. Hata ukijiita Omar, hutokuwa Omarul Faruq yule aliyosapotiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jina tu. Kwa hivyo usijipe cheo kwa sababu ya jina. Tunataka tuone matendo yako. Tunakwenda pamoja. Tayib, Wa inistansarukum fi ddini faalaykumun nasru, illa isipokuwa hamtatakiwa kwenda kuwasapoti ndugu zenu hao waumini, ala qaumin, itakapokuwa waumini hao wanapambana na makafiri, makafiri ambao bainakum wa bainahum mithaqun, baina yenu nyinyi Waislamu na baina ya hao makafiri ambao wanapambana na ndugu zenu Waislamu ambao hawakuwa muhajirina, nyinyi muna mithaqi na hao makafiri kwamba msipigane wala wasisimame baadhi yenu kuwasapoti wengine katika kuwapiga wao. Tunawezekana Waislamu tukifanya mfano, tuna mkataba na makafiri labda wa Tanzania, jamani, kila mtu awe huru kuabudu, mwenye kuabudu nyoka ya Allah, mwenye kuabudu kenge ya Allah, mwenye kuabudu sanamu ya Allah, wenye kumwabudu anayestahiki kuabudiwa, haya, lakini tuishi kwa salama na amani. Sasa ikawa Waislamu wengine huko wamekuja kugombana na wale makafiri, kwa kuwa sisi hawa tunaishi nao kwa amani kwa wakati huo, tunazungumza wakati huo, hatukupaswa sisi tuwasapoti wale Waislamu wale kwa kuwapiga vita hawa makafiri ambao tumekubaliana nao kuishi kwa amani. Hii nimefahamika hapo. Tayib, ndiyo wa inistansarukum fi dini fa alaikumun nasru illa ala qaumin, isipokuwa Waislamu hao ambao hawakuhama watakapokuwa wanapambana na makafiri, bainakum, baina yenu nyinyi Waislamu muhajirina na maansar, wa bainahum, na baina ya hao makafiri ambao wanapambana na Waislamu sio muhajirina, mithaqun, muna mikataba ya kuishi kwa amani. Hapa hamtatakiwa kwenda kuwasapoti ndugu zenu waumini, itabidi waumini wenyewe huko wapambane wao wenyewe mpaka wahakikishe wamepata ushindi, kwa sababu Uislamu ni dini inayothamini kutekeleza mikataba na makubaliano, sio dini ya kipumbavu pumbavu. Leo unaahidi hichi halafu utekelezi, kesho ukiulizwa unajifanya kama kuku anayeachisha watoto wake, anataka kutaga mayai mengine. Unawadonyoa wale watoto ambao umewazaa mwenyewe. Na kwa nini unawadonyoa? Kwa sababu wameshafika watu wazima. Kila siku wanakwambia mama, nataka kunyonya, njooni tukae kivulini mtanyonya, njooni mkae kivulini mtanyonya. Ndio unawaita kuku, anawaita wanawe kuku, njooni twende kivulini. Wakifika wale watoto kuanza kutambua huyu bi mkubwa si mkweli huyu, mboni hutupi hayo manyonyo mama? Wanadonyolewa ndoo, kumbe wewe huna adabu eh? Kumbe wewe huna adabu eh? Mpaka watoto wanamkimbia bi mkubwa. Mungu, dini ya Kiislamu haina ahadi kama hizo. Ikiweka ahadi itekelezwe, hata kama tumeahidiana na makafiri, ni lazima ahadi hiyo itekelezwe. Tunafahamiana? Tayib, illa ala qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, ay illa idha stansarukum, wakikutakeni msaada, ala man bainakum wa bainahum ahadun wa muhadanatun, na amani, fala tuinuhum alaihim, musiwasaidie ndugu zenu waumini juu ya hao makafiri ambao wanapambana nao. Wallahu bima taamaluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyafanya anayaona. Ay raqibun, Mwenyezi Mungu anayafuatilia kila hatua ya chembe ya neno lako, umezungumza kwa madhumuni gani? Kila hatua ya mguu wako ulipokanyaga, umekanyaga kwa malengo gani? Mwenyezi Mungu anajua. Raqibun, anafuatilia. Ndiyo maana ya basir.
Ay raqibun ala a'malikum fala tukhalifu amrahu, ili muwe salama msiende kinyume na amri zake Allah. Ili muokoke msiende kinyume na amri zake Allah. Ili mpate radhi zake msiende kinyume na amri zake Allah. Ay raqibun ala a'malikum fala tukhalifu amrahu, musiende kinyume na amri zake. Dhakara taala almu'minina, hapa Mwenyezi Mungu amewataja waumini, waqasamahum ila thalathati aqsam, alafu Allah amewagawa waumini katika makundi matatu. Kundi la kwanza almuhajirin, kundi la pili al-ansar alladhina, alafu kundi la tatu alladhina lam yuhajiru. Kundi la tatu ni la waumini ambao bado hawakuhama. Fabadaa bilmuhajirin, Allah akaanza kuwazungumza muhajirina, liannahum aslul islam, kwa sababu hawa muhajirina ndio foundation, ndio asli ya Uislamu. Wakad hajaru diyara, walihama miji, wal autan, walihama makazi yao, ibtighaa ridwanillahi, kwa madhumuni mamoja tu ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanahama ibtighaa ridwanillahi, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wathana bil ansar au wathanna bil ansar, akawaweka nafasi ya pili wale ansar, liannahum nasaru llaha wa rasulahu, kwa sababu wao wamemnusuru Allah kwa maana ya dini yake, wakamnusuru mtume wa Allah. Wajahadu, wakapigana jihadi binnafsi walmali. Wajaala baina almuhajirina walansar alwilayata wannasra, Mungu akajaalia baina ya muhajirina na ansar kwamba hawa wawe kitu kimoja na kuteteana. Thumma dhakara hukuma almu'minina alladhina, kisha Allah akataja hukumu ya maumini ambao kwamba lam yuhajiru, bado hawakuhama. Wabayana annahum, akabainisha kwamba wao hurimul wilaya, wamekoseshwa nafasi hiyo, hata yuhajiru fi sabilillah. Wa baada dhikri hadhihi alaqsami thalatha dhakara hukuma alkuffar, baada ya kuyataja makundi ya waumini haya matatu, ndipo alipotaja sasa kuwataja makafiri.